Hili swali majawabu yake ni hivi: ikiwa kwamba warithi wataonelea kwamba ndugu yetu, kaka yetu au dada yetu kuritaji kwake ni njaa, kapata mume tu mwenye mapesa ndio maana karitadi, lakini tukimpiga dawa tukampa, atarudi kwenye Uislamu na tumtafutie mume Muislamu, atathibiti katika Uislamu, wanaweza wakampa urithi baada ya kusilimu na kumsubiria. Lakini ikiwa wataona kama mkubwa wao au dada yao au kaka yao ni gaidi, tangia zamani tunajua apendagi Uislamu, apendagi vitu vya kumvuruga vuruga, na kama Uislamu unamvuruga, anajipendea katika Ukristo kujipa raha, basi huyo asipewe urithi. Kwa hiyo kauli zote za ulamaa ni sahihi, lakini kwenye nyanja au kwa baadhi ya watu. Hilo ni jambo ambalo warithi inabidi wawarejelee mashehe, wawaambie hali yao. Ama ile ya kurudisha urithi, mshaugawa, eti amesilimu kaka, dada amerudi kwenye Uislamu, hilo halipo, hilo halipo katika Uislamu. Waachini watu wachukue urithi wao, wala msiurejeshe nyuma. Urithi haurejeaji nyuma. Inatosha Mtume kusema sallallahu alaihi wasallam, man badala dinahu faktulu, atakayebadili dini yake muue. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahukumu kumuua anaibadili dini yake, vipi kumpa urithi? Anayehitaji anaingia kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yarithu lkafiru au la yarithu lmuminu lkafira wala lkafiru lmumina, Muislamu hawezi kumrithi kafiri na kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Huenda swali likatembea kwenye baadhi ya vichwa vya watu. Sasa ikiwa kama baba ndo ameritadi, sisi watoto zake Waislamu na ana mapesa, akifa yanaenda wapi? Hatumrithi, tuyache yahangaike yale yapotee? Tunakwambia hapana, zile mali zinachukuliwa zinawekwa kwenye fuko la Kiislamu. Hapana, nyinyi watoto mnachukua fuko la Kiislamu. Ndio maana fuko la Kiislamu pale pagumu. Leo alhamdulillah kwenye Zoom tuko na watu hapa mbele tunapata tuko live. Mashallah. Mashallah. Anakwambia ngumu hiyo. Hiyo ngumu hiyo. Hey, mali ziende kwenye fuko la Uislamu, mali za baba. Ah, haiwezekani. Kichwa cha mtu kitaanguka hapa. Unaona haya. Lakini ndivyo jinsi ilivyo. Tukishajua dini yetu inabidi tuache yale ya ambayo nafsi inataka, ili Waislamu tusiwe madhalili.